Mtazamaji wa MCL Magazetini, leo ni Jumatatu ya Septemba 4 ya mwaka 2017. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Kama ilivyo ada, tunakuletea dondoo ya magazeti yetu matatu. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea matangazo haya utakuwa nami Harriet Makweta. Tunakwenda kuanza na dondoo katika gazeti la Mwananchi. Tunakwenda kuungana na Kevin Matandiko, mmoja kati ya waandishi waandamizi wa gazeti hilo. Karibu.
Asante. Katika gazeti lako la leo tumekuandalia habari mbalimbali, habari za uchambuzi wa kina kabisa, na katika habari hizo, miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na hukumu ya nchini Kenya imeendelea kuchukua nafasi kubwa zaidi katika siasa za hapa nchini, na wachambuzi mbalimbali wameendelea kuijadili kwa kuhusisha na siasa za hapa nchini na mabadiliko ambayo yanatakiwa yafanyike katika mfumo wa demokrasia. Habari nyingine ya pili ni kuhusiana na mtuhumiwa wa matukio ya utekaji amekamatwa mkoani Geita na amepatikana amezungumza. Unataka kujua amezungumza nini na amekamatwa katika mazingira gani? Unaweza kupata nakala yako ya leo ya gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine kubwa ambayo tumekuandalia pia katika nakala yako ya leo ni kuhusiana na matukio makubwa ambayo yametikisa zaidi katika kipindi cha kuanzia Januari mpaka Agosti mwaka huu. Ni matukio yapi ambayo tumejaribu kuyachambua na tumeangalia zaidi athari zake kiuchumi, tumeangalia athari zake kijamii na habari nyingine nyingi zaidi ambazo unaweza ukazipata katika nakala yako ya leo. Katika upande wa habari za michezo, mabilioni yamemwagwa katika ligi kuu ya Tanzania bara. Timu 8 zimeweza kunufaika na mabilioni haya. Unataka kujua yametoka wapi na kwa nini hizi timu zimeweza kupata mabilioni haya? Tafadhali unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la leo kujua undani zaidi wa habari hiyo pamoja na nyingine zote ambazo tumekuandalia. Zaidi ni kutakie usomaji mwema wa gazeti la Mwananchi. Asante.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na sasa tunakwenda kuungana na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Louis Columbia, ambaye atatuletea yale yaliyojiri katika Thecitizen kwa siku ya leo. Karibu.
Gazeti la Thecitizen linakuja na habari motomoto kama ilivyo kawaida yake, ambapo leo hii habari kutoka nchini Kenya baada kufuatia matamshi aliyoyatoa Rais Uhuru Kenyatta baada ya mahakama ya juu kabisa nchini humo kubadilisha matokeo ya uchaguzi yaliyompa ushindi mara ya pili mfululizo. Chama cha wanasheria Afrika Mashariki kimemjia juu rais huyo wa Kenya ambaye ni mgombea wa Umoja wa Jubilee. Na kwa ujumla, ukitaka kujua ni kipi ambacho chama cha wanasheria Afrika Mashariki wamekisema kufuatia matamshi hayo ya Rais Uhuru Kenyatta, basi kamata nakala ya gazeti la Thecitizen ambapo habari hii imeandikwa kwa kina kabisa. Lakini tuna habari nyingine kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania, ambapo Thecitizen linakuja na matokeo ya uchunguzi wa hali ilivyo, ambapo imebaini upungufu mkubwa wa magari ya kubebea wagonjwa maarufu kama ambulance, hali inayolazimu wagonjwa kukodi magari madogo ya abiria kwa maana ya taxi, kitu ambacho kinahatarisha maisha yao. Undani wa habari hii na ni uchunguzi ambao ulijikita eneo gani, Thecitizen linakuja na habari hii kwa undani kabisa, ikiwa imechambuliwa kwa kina kabisa, na unaweza kujua ni namna gani hali ilivyo hivi sasa. Na kwenye habari nyingine tuna habari ambayo inahusu yule anayedaiwa, anayedhaniwa kuwa mtekaji wa watoto. Thecitizen inakuja na habari kwamba amekamatwa mkoani Geita. Habari hii kwa undani kabisa inaandikwa na Thecitizen pamoja na pull out ya afya pamoja na habari zingine moto moto za michezo na burudani. Kamata nakala yako ya gazeti la Thecitizen leo.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tunakwenda kufunga dimba kwa siku ya leo na gazeti la Mwanaspoti. Hivi sasa tunakwenda kuzungumza na moja kati ya wahariri wa gazeti hilo, Joseph Damas, ambaye atatuletea dondoo zilizomo ndani ya gazeti hilo kwa siku ya leo. Karibu.
Katika gazeti lako la Mwanaspoti leo utapata mambo mbalimbali ya kimataifa na kitaifa. Utakumbuka juzi kulipigwa game ya kirafiki kati ya Tanzania Taifa Stars na Botswana, Lakini kocha wa Botswana David Bright amemwangalia kipa wa Taifa Stars ambaye pia anaichezea klabu ya Simba Aishi Manula, na akazungumza maneno machache tu huku akisisitiza kwamba kiwango cha kipa huyo kinafaa kabisa kucheza soka la kulipwa kule South Africa. Mwanaspoti itakueleza kwa undani ni nini ambacho kocha huyo amekizungumza. Simon Msuva amemshtua kabisa kocha wa Taifa Stars Salum Mayanga na amezungumza mambo machache kuhusiana na kiungo huyo ambaye ameanza kuwa katika anga za juu kabisa akichezea kule Morocco. Mwanaspoti itakueleza kwa undani. Uko Ulaya, Mesut Ozil ameamua kuvunja ukimya na kuwatemea shombo magwiji wa Arsenal. Mwanaspoti itakueleza kwa undani. Lakini bila kusahau bifu kati ya Diego Costa na Chelsea inazidi kupamba moto na sasa wanakaribia kufikishana mahakamani. Kwa hayo na mengine, kamata nakala yako Mwanaspoti.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na hizo ni baadhi ya dondoo zilizomo ndani ya magazeti yetu kwa siku ya leo. Ili kuweza kupata nakala za magazeti haya, tafadhali tembelea meza mbalimbali uweze kupata Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini tembelea katika mitandao ya kijamii ya magazeti haya pamoja na tovuti zetu ili uweze kupata mengi zaidi yatakayojiri kwa siku ya leo. Lakini usiache kusubscribe chini ya video hii ili uweze kupata taarifa pindi tu zinapotokea. Na kutakia siku njema.